Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, mambo yamechamka kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kuweka wazi kwamba sasa hata kama Rais William Ruto ataungwa mkono na Raila Amolo Odinga, bado ataendelea kushindwa kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027. Kulingana na Edwin Sifuna ambaye amezungumza siku ya leo wakati ambapo amekuwa kwenye mahojiano ya moja kwa moja na runinga ya Citizen, ameweka wazi kwamba sasa Rais William Ruto hata kama ataweza kuungwa mkono na chama cha ODM bado ataweza kupoteza kiti cha urais. Kulingana na seneta huyo ambaye amekuwa seneta ambaye amekuwa akikosoa serikali ya Rais William Ruto, ameweka peupe kwamba itakuwa vigumu sana kwa Rais William Ruto kuweza kushinda tena ama kuteuliwa kama rais kwa mara nyingine mwaka 2027, ambapo pia anasema kwamba sasa viongozi na pia Wakenya wamekosa imani na serikali ya Kenya Kwanza, na kwa hivyo Ruto ajipange kuenda nyumbani, kwani 2027 hakuna vile Ruto ataweza kuteuliwa kama rais wa taifa la Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda Rais William Ruto anapanga kuweza kufanya kazi na Raila Amolo Odinga ili kuhakikisha kwamba 2027 wakazi wa eneo la Nyanza wataweza kumpigia kura Rais William Ruto. Kwa maoni yako mtazamaji, je, unafikiria kwamba Sifuna anasema ukweli kwamba Ruto hawezi kuwa rais wa Kenya tena 2027, akisema kwamba itakuwa vigumu kwa sababu tayari Wakenya wamekosa imani na serikali ya Rais William Ruto, akisema kwamba serikali hiyo imeshindwa kutimiza ahadi ambazo ilitoa kwa wananchi? Mtazamaji, ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba iwapo Raila ataweza kusapoti Ruto bado Ruto ataweza kushindwa, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?